Yes, kama ilivyo ada na kuletea taarifa zinazotokea katika mitandao ya kijamii, lakini hii hapa ni kubwa sana kutoka kwa Harmonize pamoja na Rayvany, ambapo tunaona kila mmoja ameonekana kumkubali mwenzake. Lakini pia ngoja nikuibie tu siri ni kwamba kabla hata Harmonize hajatoka pale lebo ya WCB waliwahi kufanya kazi, au sio? Kama unakumbuka ngoma ya Paranawe ilikuwa ni bonge moja la ngoma. Sasa unaambiwa ni kwamba sasa hivi Rayvany kule WCB inaonyesha kabisa kwamba ameshaondoka rasmi. Kwa nini nasema hivi? Iko hivi ni kwamba Rayvany ameweza kumfollow Harmonize kwa mara nyingine tena baada ya kuweza kutoka katika lebo ya Wasafi. Inasemekana kwamba Rayvany amekosana na Simba, amekosana na Diamond Platnumz kutokana na mambo ambayo yako chini ya carpet, lakini kubwa ni kuhusiana na ule mkataba ambao aliweza kuusaini pale lebo ya Wasafi. Lakini kingine inasemekana kwamba Harmonize pamoja na Rayvany ni washikaji sana, na kwa namna moja ama nyingine wameonekana kuungana kwa namna ya au kwa mara nyingine ili kuweza kupambana na Diamond. Sasa unaambiwa ni kwamba Harmonize pamoja na Rayvany ni washikaji ambao kwa namna moja ama nyingine kama unakumbuka katika zile voice note alizovujisha Harmonize, unaambiwa kabisa kwamba Diamond alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na wanyonya sana, lakini pia alikuwa hataki waweze kutoboa, au sio? Sasa kitendo cha Rayvany kuweza kumfollow Harmonize ni kitu ambacho wengi wameshangazwa na kustaajabishwa nacho, kwa sababu haikutegemewa hivyo kabisa, kwa sababu kama unakumbuka tu juzi tu hapa ngoma ya Rayvany pamoja na Diamond ni Tongozi iliweza kutoka, tukaona kwamba Rayvany amefanya kazi tena na Simba. Hatujui ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia, lakini wengi wanaona kama ni haraka sana mno kuweza kuungana na Harmonize, kwa sababu Rayvany tunakumbuka aliweza kutoa ngoma ya Ntongoze na inaonyesha kabisa kwamba Diamond bado anafanya kazi na Rayvany. Wengine wakasema pengine inawezekana Rayvany bado hajatoka katika record label ya zamani, inazungumzia Wasafi. Kwa hiyo sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba kila mtu, kwa mfano ukiangalia Harmonize ameweza kumfollow Rayvany na Rayvany ameweza kumfollow Harmonize. Kwa hiyo unaona huu ni muunganiko tena, na inaonyesha kabisa kwamba kuna mambo makubwa ambayo yatakuja hapo baadaye. Lakini pia kwa nini imetokea hivi? Inasemekana kwamba Baba Levo kama juzi alisema kwamba Rayvany Dogo Bonge ameanzisha lebo lakini hana pesa, vitu vingi, aliongea vitu vingi sana, lakini alisema anamkubali Harmonize. Lakini sasa inasemekana kwamba Rayvany ni kama ameshakata mawasiliano. Kama unavyojua Harmonize hajamfollow Diamond na Diamond hajamfollow Harmonize. Kila mtu amempiga mwenzake block. Lakini sasa hivi atakachokuwa na posti Harmonize ndicho atakachokuwa nakiona Rayvany. Kwa hiyo hata zile project zitakazokuwa zinatokea, maana yake ni kwamba watakuwa wanashare katika mitandao yao ya kijamii, nazungumzia Instagram na kwingineko. Lakini pia kama unafahamu kabisa kwamba hawa ni brothers ambao kwa namna moja ama nyingine Diamond aliweza kuwatoa mbali sana, ameweza kuwakuza kimuziki na ameweza kuwapa platform kubwa sana kutambulika. Hakuna mtu asingemjua Harmonize bila Diamond na hakuna mtu asingemjua Rayvany bila ya Diamond. Kwa hiyo Diamond apewe heshima zake, lakini pia inasemekana kwamba sasa hivi vijana hawa wameungana kwa sababu inaonekana hamna bifu lolote, maanake wameweka tofauti zao chini kabisa. Kama unakumbuka ni kwamba Harmonize pamoja na Rayvany waliingia katika bifu moja kubwa sana, na inaonyesha kabisa kwamba waligombana mpaka kufikishana polisi, na kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba inawezekana Harmonize alikuwa anatamani kuona Rayvany akipotea katika jela, kusambaza video ambazo kwa namna moja ama nyingine zilimhusisha Harmonize pamoja na Paula. Kwa vitu vilikuwa vingi sana, lakini end of the day mambo yamepita, manake wameweka tofauti zao pembeni kabisa ili kuweza kufanya mziki mzuri. Kwa baada ya ile ngoma ya Paranawe, sasa hivi tutegemee kitu kingine kikubwa sana.
Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.